Amani, bustani ya amani.
Haiko mchoko bantu yangu. Nani mweko comptoir leo? Mchoma, nete mbio chupa moya ya baridi nipige seke mbele hata niikale.
Bwana, alete njo mbili tukunyeshe yote muritsi memoya. Na miangu ndepiga seki. Mchoma haraka fa mbio bwana.
Mungoe kwanza kidogo barafiki yangu. Mujiandikisha kwanza mwa hii registre tafadhali.
Nini?
Mukamate kwanza wiki.
Ema?
Me Mchoma, shi tuna besoin kujiandikisha mwa hii registre yako. Haiko pombe ya deni ndio tunakia kunywa hapa.
Bona hata ingekuwa deni. Njoo tukarishi na registre mbele hata makomande zetu. We, eske tuko na deni mwa inganda?
Hapana, hamuna hata deni ya kitu.
Sasa
Lakini kufatana na kanuni mpya za hii masiku, bakia bote bataingia mwa ibara, banapasha jiandikisha mwa ikaye.
Eh. Ema?
Banaandika tu jina yabo, nimero ya pesa d'identité na adresse ya kwe banaikalaka.
Munasirimuka kweli.
Ila tu ndio mimi nabalomba kabisa.
Kwa?
Hey.
Unalewa akosi.
Mimi sioni.
Me, juu misone pourquoi shi tunaweza pana maidentité zetu mubare tunaingia kama kila siku. Tunakomande mapombe zetu tranquillement.
Ah, mimi naelewa hivi. Inapaswa kuwa ni bujanja ba étranger kutoka kwa Mchoma.
Ujanja?
Ndio, bapenda bakamate maadresse na identité ya shi bazaliwa ba hapa. Bon, après pale kisha mtatufanya. Mimi nakwambia niko catégorique. Mimi nasema bongo yako. Sitaandika mwa hii registre.
Hey, na mimi nakuelezea kweli, kama mnakatala mtaandika mwa ile register, hamutaingia mwa ibara.
Tutaona sasa.
Unasema ni
Hamutaingia Zamiri.
Tutaona.
Zamiri, rudia nyuma, niko nakuelezea hiyo.
Ingia huku.
Niko nini lakini?
Unaanza kwenyu hapa.
Voilà. Heureusement Jolie mwenyewe anakuya.
Mais joli désordre gani kwa hii mganga?
Fujo gani lakini? Fujo gani tena?
Jolie, kila siku mimi nakwambia kama benye ba étranger batatuleteaka huku hatutabiwezaka.
Nini tena?
Angalau mchoma kwa anakuwa mpelelezi wa ba étranger.
Mupelelezi?
Mupelelezi?
Angalau huyu anaanza profiter tu absence yako, anaanza tuespionner shi.
Hapana. Aha.
En tout cas hatutaitika.
Mpende.
Shi tuko makini sana. Na tuweze hata toa wala kupatia ba étranger ma détails juu ya maisha yetu.
Ile ni kweli, hatuwezi.
Aha. Tuelewane kwanza barafiki yangu, eh? Kisi munawazia haiko hata njo vile biko bandugu yangu, eh?
Biko aye basi.
Haiko hata politiki kisi munawazia kama ni mchoma njo alifanya ile politiki. Hii ni hatua inahusu baklinya bote bazaliwa ba hapa sa vile ba étranger yote.
Ambo?
Eh?
En tout cas mie kama mnanizuia kuingia mwa hii bar, nenda kunywa biere yangu fasi ingine.
Aha.
Oui.
Kisha na ni nyingi wenye mtaregrete kuona mnapoteza client wa maana sawa vile mie.
Eh?
Eh bwana mpenda tujiende tuende kunywa fasi ingine.
Oui, en tout cas twende juu désordre.
Basi inatoka nini?
Eh bwana, antukaka mutenda, nye mwende tu.
Yeah.
Mimi nabajulisha kama fasi yote kwa mtapita kila nganda mtaingia batabaloma mujijulishe.
Tunaenda. Jua nini?
Ile ni kweli kabisa.
Barafiki yangu, mimi nishabambia kama hii hatua ilichukuliwa na bakuu viongozi ba mwi jimbo na ile yote ni juu ya usalama ya batu yote.
Vraiment?
Eh.
Eh bwana, na wale bakuu viongozi banawazia batakikisha usalama kupitia tu kuandika majina, adresse za watu mwa hii registre.
Na mimi nashangaa.
Ah.
Me, lakini aitu njo nyie amuko kura na hii hatua ilichukuliwa. Eh? Hii ni decision ilichukuliwa na ba leader ba mwi region
Abo?
Ndiyo kabisa.
wakati walikuwa wanafanya reunion pamoja, eh? Na hiyo yote ni juu ya kujua kila mtu fasi kwa anatokeaka.
Ndio vile.
Ndiyo.
Eh bwana, mimi nafikiri bale bakuu viongozi wa mai jimbo bangipaswa njo lomba avia population kwa hatua fulani fulani zinahusika na usalama.
Ile ni kweli.
Mupende kona sheria kabisa.
Na ile njo inaweza kuwa na matokeo mazuri.
En tout cas, mie mimi nawaza ile ni idea mzuri sana. Mais hayakuwa trop tard.
Ah, eh bwana. Kati yetu shira hii, shinjo tunajua kwenye wale batenda maovu wanajifichikaka.
Ile ni kweli kabisa.
Hey.
Ndio, ile kwa ni kweli.
Na mimi nafikiri inalomba tukue na confiance na collaboration kidogo kati yetu shie raia na viongozi.
Wala.
Hey. Hatua zote za usalama zinaweza kuwa na matokeo mazuri ni wakati ile population nayo inajihusisha, sababu population ndio iko na besoin sana ya usalama.
Ile ni kweli kabisa mupende.
C'est vrai.
Ile ni kweli.
Bamastangu, sile ko wapi mimi peke ni jienregistre mwa hii kai.
Na mimi niko najiandikisha hapa. Lakini mnitayarishe biere yangu nishachelewa hapa.
Ni hatua ya mzuri kabisa.
Utapata kabisa.
Katika bustani ya amani, wote tuna thamani.